Mabadiliko hayo yameenda pamoja na mafunzo maalum kwa wakuu wa vyuo na wakufunzi katika vyuo vya walimu nchini ili kuwajengea uwezo wa kusimamia na kufundisha mitaala hiyo mipya. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa James Mdoe amefungua mafunzo hayo maalum kwa wakuu wa vyuo 18 na wakufunzi wapatao 350, huku akieleza umuhimu wa mafunzo hayo kadirishi kwa mtaala mpya wa stashahada ya walimu wa shule za msingi na awali.
Sasa hivi tuko kwenye mapinduzi ya viwanda, naita mapinduzi ya nne ya viwanda, Fourth Industrial Revolution, ambayo yanatawaliwa na uchumi wa kidijitali. Huo umekuwa ni msukumo mmoja mkubwa uliotufanya tubadilishe hii mitaala na tujikite zaidi kwenye umahiri, mtu aweze kufanya kitu fulani na tukione. Niwaombe ushiriki wenu uwe kwa uzito ule ule ambao sisi kama serikali tumetoa kwa mafunzo haya. Tumewaita hapa kwa sababu nyinyi ndio wakufunzi tuliowaamini, tufundishie vijana wetu.
Mkurugenzi wa mafunzo ya mitaala mipya kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania TET ameeleza sababu za mabadiliko hayo.
Mabadiliko makubwa ya mtaala huu ni kuweza kutoa walimu tarajali walio mahiri ambao watakwenda kufundisha katika shule zetu za msingi kwa kuzingatia ujenzi wa umahiri. Huu ujenzi wa umahiri unamaanisha nini? Ujenzi wa umahiri unamaanisha kwanza tuweze kufundisha watoto ambao watakuwa wanaweza kukabiliana na mazingira yao, kuwa na fikra tunduizi, kwamba wana uwezo wa kutatua mambo mbalimbali yanayowazunguka kimazingira.
Baadhi ya washiriki wakatoa maoni haya.
Baada ya mafunzo haya, sisi ni wasimamizi na watekelezaji wakuu wa huu mtaala. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kuwapokea wanachuo wapya ambao wanakuja chuoni sasa hivi wakiwa na madaraja ya ufaulu kuanzia la kwanza mpaka la tatu. Ni mategemeo yetu sasa kumwandaa mwalimu bora wa shule ya msingi katika elimu ya awali, elimu ya ufundi, elimu maalumu, elimu ya michezo na elimu ya msingi. Kwa maana hiyo sasa tunategemea tuandae walimu bora wa shule za msingi kuanzia ngazi ya diploma na pia wataweza kujiendeleza hadi ngazi ya chuo kikuu.
Mtaala huu mpya unalenga kwenye utendaji, unalenga kwenye uwezo wa binafsi wa mtu mmoja mmoja kuwa na uwezo wa kutengeneza kitu, kuandaa, kujenga, kufanya ubunifu tofauti na huko nyuma tulikotoka. Kwa hiyo mahiri huu ambao tunajengewa kama wakufunzi, kwa kweli mafanikio yake ni makubwa sana sana. Baada ya miaka kama 5 mpaka 10 ijayo, hapo ndipo tutakuja kuona matokeo yake. Na hii inaenda sambamba na dunia ya leo, tofauti na mtaala mwingine wa nyuma ambao ulikuwa ni tunafundisha tu material, mwanafunzi anaenda anafanya mtihani material, lakini huu unaingia kwenye utendaji wa moja kwa moja.